Singida Black Stars wanakwenda fainali ya CRDB Federation Cup baada ya kuifunga Simba bao 3-1 kwenye mchezo wa nusu fainali leo. Singida tunaweza kusema kwamba wametumia advantage ya Simba kuonekana kuwa na uchovu baada ya kucheza mechi zenye uzani wa juu mfululizo.
Yes. Wametake advantage hiyo kwa sababu hata ukiangalia press ya Bwana Fadlu anasema tumecheza mechi tatu ndani ya siku 6. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hiyo imedhihirika kwenye matendo ambayo yanatokea uwanjani. Aggressiveness ya Simba ilikuwa chini, intensity ilikuwa chini, namna ambavyo wachezaji sharpness yao haikuwa top notch, sijui umeelewa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata magoli ambayo yamefungwa leo ni kwa sababu ya kukosekana hivyo vitu. Lakini pia kuna eneo moja ambalo naona leo ambalo liliwaangusha sana Simba. Unajua unapocheza na Singida, timu ambayo ina quality ya wachezaji katika kila eneo, usitegemee kufanya individual errors, manake muda wowote zitakuadhibu. Umefanyika sub baada ya kuumia Kamara, akaingia Ali Salim Katoro, amefanya schoolboy mistake ambayo mimi binafsi sikuitegemea, kwa sababu unajua katika basics za mpira moja ya sifa kubwa ya mchezaji yoyote bora ambaye amepitia kwenye misingi ya soka ni namna ambavyo ana receive. First touch inakupa direction ya nini ufanye tendo la pili, sijui umeelewa. So Katoro kwa experience ambayo tunategemea ni national team goalkeeper wetu, una receive mpira, kuna the second striker I mean the nearest striker wa Singida yuko karibu, ana receive mbele yake, umeona poor touch inapelekea yeye kuconcede goal la kitoto kabisa, sijui umeelewa, la kizembe kabisa, na ile iliwapa advantage Singida hata na kuwaua nguvu Simba, kwa sababu ukiangalia baada ya pale ni kama Singida walichukua mchezo mpaka dakika ya mwisho.
La kizembe.
Na mi binafsi nimeshangaa sana alichokifanya Ali Salim Katoro, kwa sababu leo imetoka call up ya national team, yeye kama ndo golikipa kiongozi, sijui umeelewa.
Katoro. Yeah, of course. Yeah.
So kama wewe golikipa kiongozi unatufanyia schoolboy mistake kama ile, unatupa picha gani katika mechi ambazo zinafuata za national team? Sijui umeelewa.
Kuna kitu hapo nataka kuchallenge kidogo. Unajua Katoro muda mrefu sana hatumiki kwenye mechi nyingi sana.
Sahihi.
Ndio maana kuna nyakati mimi ni shabiki wa Chelsea.
Yes.
Chelsea wa kugalagala kabisa. Mabingwa wa kihistoria, samahani. Unajua huwa namtupiaga sana lawama Enzo Maresca.
Ndio.
Tazama ambavyo amegawa majukumu kwa magolikipa wetu Chelsea sisi.
Ndio.
Nawakaribisha by the way timu zenu zote za kawaida sana.
Ehe.
Kuna kamdogo sana.
Kamdomo.
Kuna Jorgensen pamoja na kipa wa Chelsea namba moja. Ukitaka kujua kwamba timu yetu yenyewe unga mwana, hata kipa wetu mwenyewe namtafuta kwa So ukiona kwenye ligi kuu ya England anampa shabiki wa Chelsea wa kugaragara, hebu nitumie jina la kipa namba 1 wa Chelsea ambaye anaonekana kustruggle pia.
Hata kipaji anakusumbua kumfahamu.
Okay.
Lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kombe la conference, unaona alikuwa anampa Jorgensen kucheza mara kwa mara.
Sahihi.
Lakini kwa hapa nyumbani unaona kwenye ligi kuu Kamara, kwenye kombe la shirikisho Afrika Kamara, kwenye Confederation CRB Federation Cup Kamara. Sasa hii sharpness anaipata wapi kama hau practice?
Of course, na ambacho amekizungumza mtaalamu hapa yuko sahihi, isipokuwa nachoweza kusema Robert, alikuwa anakuambia Chelsea mwenzako sio hatua juu ya wachezaji.
Hapa nilikuwa namzungumzia Robert Sanchez, mlinda mlango wa Chelsea. Yeah.
Unajua, mimi nitazungumza kutokana na uzoefu. Sisi pale Tabora tuna kituo cha michezo inaitwa Cheo Sports Center.
Sure.
Tunaandaa wachezaji. Mchezaji akiwa na train tu peke yake hapati game time, hawezi kuwa na ubora ule ambao mnamtarajia. Ushanaelewa bwana?
Sure.
Kwa hiyo unachokizungumza ni sahihi. Hata kwenye ile eneo Fadlu amezungumza na amesema kwamba wachezaji wamechoka na nini. Kiukweli ni kwamba ni kwa sababu nchi yetu siasa na kasumba ambazo tumezitengeneza Kocha kuna nyakati anaweza akawa anatamani kufanya rotation kwenye kikosi, kwamba mchezaji huyu labda acheze CRDB Confederation, mchezaji huyu acheze kwenye Premier League, alafu wapate hizo muda wa kucheza, kwa sababu kuna nyakati timu inakuwa na mashindano mengi. Umewatumia kina Kapombe hawa kwenye ligi, umemtumia Kapombe kwenye FA, unamtumia Kapombe kwenye kombe la shirikisho, yanakuja mashindano sijui ya muungano, Kapombe huyo, hawa wachezaji wanafikia pointi wanachoka.
Fatigue.
Hehe, kwa hao wengine wanakuwa wanachukua mshahara bure tu. Just imagine Manula yuko pale hadaki na ndio top goalie wetu, uchanaelewa.
Yeah. For sure, sure.
Ali Salim ndo huyo na yeye hadaki. Leo unampa game tena dhidi ya Singida, game tena kwa bahati mbaya hakuwa kwenye plan kabisa leo, imetokea tu unfortunately, amepangwa ameingia kwenda kucheza.
Sure.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba tungeacha ile desturi ya kutengeneza pressure kwa makocha wanapofanya rotation kwenye vikosi vyetu, huenda tungepata nafasi zaidi ya wachezaji wetu wa ndani kuweza kucheza.
Sahi.
Ukweli ni kwamba ukichukua quality ya Kamara ukachukua na quality ya Ali Salim, unaona kabisa kwamba Kamara anamzidi mbali Ali Salim, na ndio maana unajikuta kwamba Ali Salim hapati nafasi ya kucheza. Lakini yako mashindano ambayo Ali Salim anastahili kwenda kucheza. Mfano mashindano kama haya ya FA anapaswa kuwa anacheza.
Yeah.
Ushaelewa, mashindano yamekuja sijui kuna mechi unaenda kucheza sijui Muungano, anapaswa kwenda kucheza. Tumtengenezee fitness, tumtengenezee ile hali ya kuwepo, yani kwamba yuko tayari kwa mchezo wakati wowote. Sasa hivi tunakwenda kucheza mashindano ya COSAFA, nafikiri tutaizungumzia national team call up hapo, si ndivyo?
Yeah, sure.
Umemtaja Ali Salim kama top goalie hapa. Wewe unavyomuona huyu anaweza kwenda kuwa ndio goalkeeper wetu namba 1 wa nchi?
Kwanza astahili kuanza mechi yoyote ya mashindano. Nitakwambia ukweli ndio huo, kwa sababu kwenye kikosi utaangalia kuna Yakub Suleiman wa JKT, kuna Hussein Masalanga.
At least huyo.
Hawa ndio exactly.
Anapata game time, yani ana game time.
Lakini hata Masalanga ametoka Tabora United amerudishwa Singida, hapati muda wa kucheza.
Yeah.
Du?
Yaani kiuhalisia ni Yakubu tu. Yaani pale unafuma yeah.
Wa JKT.
Huyo ndo anastahili.
Wakati huo of course TFF haiwezi kuingilia management ya Simba, lakini wakati mwingine hata FIFA wenyewe wameweka utaratibu wa namna ya kuokoa viwango vya wachezaji.
Yeah. Sahi.
Kama Manula Simba walikuwa hawawezi kuwa wanamtumia, wangemruhusu kwenye dirisha dogo Manula akatafuta timu akacheze, kwa sababu ni golikipa wa timu ya taifa. Sasa inafika mahala unafanya selection ndio unamchukua Ali Salim, huna option, au unamchukua Yakubu Suleiman akadaki, atafanya makosa yale yale kwa sababu hajapata uzoefu wa kucheza hizo michezo mingi.
Huna option.
Leo tunazungumzia Manula ana national team call up ngapi? Amecheza mashindano ya CAF Champions League mangapi? Kwa maana mara ngapi? Amecheza Confederation mara ngapi? Kwa hiyo unakuta huyu ana uzoefu wa kutosha. Kwa nini tuue kipaji cha huyu kwa sababu ya kumfavor mtu mwingine? Kwa hiyo wakati mwingine ni namna tu sisi kwenye vilabu vyetu tunavyofikiria. Na ndio maana unaona wakiondoka wakina Pacome, wakiondoka kina Aziz Ki, wakiondoka kina Kamara, wakiondoka kina Che Malone. Sasa tunabidi tuitane sisi. Kampista njoo kae namba 5.
We kwamba mimi sina uwezo wa kuzima. Wewe
Mkazu njoo uzime 6 hapa kwenye national team, mnakwenda mnafanya vibaya. Kwa hiyo mimi nafikiri TFF, bodi ya ligi, lazima wakati mwingine waweze kuweka national interest mbele kwanza, kwamba hapana, hii tunaweka utaratibu kwamba mfano kwenye eneo la goalkeeping
Mbele.
Yeah.
tunatamani
Of course.
wazao wapate nafasi kwa ulazima, ushaelewa, kwenye eneo na uwezo upo, lakini sasa mkiendelea kuwa mnafanya hivi itafikia point national team mtaanza kuwa mnaita magolikipa kutoka kwenye academy zetu.
Na uwezo upo. Sio kina Manula hao hapo. Sasa hivi tunachukua tunawapa uraia.
Lakini Kampista, kuongezea hichi ambacho anakisema hapa, nyie mnamtaja Manula, hata mimi siwezi kuinclude kwenye kikosi cha sasa hivi kwa sababu hajacheza mechi muda mrefu, si ndio?
Yes, ndio hicho. Ndio maana nasema hata Katoro leo mistake aliyofanya nakubaliana na wewe.
Japo next.
Lakini bado na mimi najaribu kuangalia upande wa pili. Kwa mfano hata leo walioanza, unajua leo Kapombe na Zimbwe hawakuanza.
Hawajaanza.
Yaani Kapombe hakuwepo kabisa, Zimbwe hakuwepo. Mwisho wa siku, by the way tunakubaliana ni wachezaji.
Timu kwani ina wachezaji wangapi? Yaani tuseme Simba na wachezaji wangapi?
Sasa hao kina Duchu wanapata, yani wanacheza kwa bahati mbaya.
Sawa. Kwa nini wapo Simba na Yanga?
Yaani unajua
Yaani unajua kuna kitu kimoja umekiongelea kizuri, kuna kitu kimoja umekiongelea kizuri sana.
wakati mwingine
Tatizo linaanzia kwa viongozi. Je, watakubali wale wachezaji wao vipenzi wasicheze?
sio vipenzi tu. Hii tunabeba. Yaani wanataka kila taji wachukue.
Hiyo ndio tatizo.
Sasa uko tayari kurisk? Leo mimi naweza kusema kwamba kocha amelazimika
Yes.
Sawa.
Kufanya mabadiliko ambayo kwa namna moja ama nyingine
Duchu mara mwisho amecheza lini Simba?
Muda mrefu.
yani ingia, yani ile Mungu saidie.
Haya, Kevin Kijili.
Na mimi nakubaliana Kampista.
Yuko wapi?
Kevin Kijili.
Sijui yuko wapi.
Unachokiongea nakubaliana naye kwa sababu gani? Angalia kama Elie Mpanzu, mchezaji wao tegemeo, wamerisk kumwanzisha nje kwa sababu tu ya mechi mfululizo. Lakini katika mazingira ya kawaida asingeanza nje. Sijui umeelewa?
Haiwezekani
Kapombe hivyo hivyo, the same applies to Shabalala. Lakini Kampista, mimi bwana nina dukuduku langu.
kwamba
Inawezekana pale TFF, siongee kwa ubaya, lakini naongea kutokana na hoja ambayo nataka niijenge. Inawezekana pale TFF kuna mtu anachukua 20% ya wachezaji wanaolipwa ambao wanaitwa kwenye national team. Nisikilize.
Sasa hiyo mimi siruhusu.
Nisikilize. Nisikilize. No. Nisikilize.
20% hapana. Mimi hiyo mimi nakukatalia.
No. Je, inawezekana?
Mimi nakukatalia.
Hilo ni swali. Hilo ni swali. Je, inawezekana?
No.
Unajua kwa sababu gani? Angalia kwenye kikosi cha national team kilichoitwa, kuna mchezaji anaitwa Valentino.